Muda huu niwaalike wasikilizaji wote na washiriki wote tukae kimya. Niwaalike programu ya maji, programu ya maji, naomba mje hapa mbele kwa ajili ya huduma hiyo, programu ya maji, ili tuweze kupata huduma. Niombe hawa piga picha muweze kuchuchumaa ili kwamba kila mtu aweze kufaidika. Programu ya maji, njooni hapa mbele, njooni hapa mbele. Basi nimkaribishe mzungumzaji namba 1, karibu katika huduma ya maji. Jamani, tusikilize maji yana kazi gani mwilini na yana faida gani ili tuweze kupata manufaa. Karibu.
Makambi ya watoto mtaa Buhigwe 2022.
Kwa nguvu za Mungu kuwafanya kuwa wanafunzi.
Makambi ya watoto mtaa Buhigwe 2022.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu.
Tusikilize programu ya maji. 60% hadi 75% ya mwili wetu ni maji. Hivyo kuna umuhimu mkubwa kuendelea kutumia maji, maana ni sehemu kubwa ya mwili wetu. Tumsikilize mzungumzaji namba 2.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza.
Sikiliza program namba 2 inasema miili yetu inahitaji maji ili kufanya kazi vizuri. Watu wazima watumie vikombe 6 hadi 8 kwa siku. Miaka 9 hadi miaka 13 watumie vikombe 7 hadi 8 kwa siku. Mwaka mmoja hadi miaka 3 watumie vikombe 4 kwa siku. Tusemeje?
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tuuze faida za kunywa maji: kusafisha virutubisho, kuboresha utendaji kazi wa figo, kuondoa sumu mwilini, kulainisha viungo vya mwili, kusaidia mmeng'enyo wa chakula, kuburudisha.
Amina. Basi mzungumzaji namba 4 yuko wapi? Namba 3 yuko wapi? Hajafika? Haya. Studio tunaomba wimbo mmoja.
Uruti gwenene gwabatangi halafu abigobela labda nka wewe, lakini jewe aha chantangia igiti.